Karibu, leo tutapika cupcake za vanilla. Tutaanza kwa kusaga sukari ya brown kikombe kimoja. Tasaga mpaka itakuwa kama poda, itakuwa kama poda iko hivi. Na kwa mahitaji yetu ya leo tutatumia kikombe kimoja na robo cha unga wa ngano, kijiko kimoja kidogo cha baking powder, nusu kijiko cha chumvi. Tutatumia na sukari vijiko 4 vikubwa, mayai mawili, kijiko kimoja kidogo cha vanilla. Mafuta tutatumia nusu kikombe, tutatumia na nusu kikombe pia cha maziwa. Kwa hiyo nitaanza kutenganisha kiini na ute, ambapo nitapiga ute kwanza mpaka utengeneze uwe kama povu jeupe. Wakati huo nilikuwa nimeshachanganya unga, baking powder na chumvi kwa pamoja, nimeweka pembeni kwenye bakuli ya peke yake. Kwa hiyo baada muda dakika 3 mpaka 5 ute wako utakuwa hivi. Alafu baada ya hapo nitaweka pembeni na kuanza kupiga sasa kiini cha yai, ambapo nitapiga kidogo, alafu nitaweka vile vitu vyote vyobakia. Nitaweka sukari vijiko 4, alafu nitaweka pia vanilla, nitaweka na maziwa, nitaweka na mafuta, alafu vanilla ni vijiko 2 vidogo vya chai, usisahau, na maziwa ni nusu kikombe. Okay? Kwa hiyo tutachanganya pamoja kila kitu. Hapo unaweza ukatumia mixer au unaweza ukatumia mkono. Mimi niliamua nitumie mwiko. Unaweza pia kama una mchapio pia unaweza ukatumia. Sawa? Kwa hiyo utachanganya vizuri, utaanza kuona umekuwa mchanganyiko. Baada ya hapo utaweka unga kidogo kidogo katika huo huo mchanganyiko wako. Kumbuka unga ni kikombe kimoja na robo. Kwa hiyo weka kidogo kidogo. Kwa hiyo utachanganya pole pole. Kwa sababu unga tayari tulishachanganyia baking powder, ningekushauri uchanganye kuelekea sehemu moja. Baada ya kumaliza sasa unga, utachukua huu mchanganyiko wako, utaanza kuweka kwenye kile kiini cha yai. Sasa hapa inabidi mkono wako uwe pole pole zaidi, utachanganya pole pole kwa kuelekea upande mmoja, kwa sababu ili povu unaloliona ndio litasaidia cupcake kuwa fluffy. Kwa hiyo utaweka pole pole, utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako wote utakapokuwa na rangi moja kama hivi. Okay? Baada ya hapa sasa, baada ya kumaliza kuchanganya na mchanganyiko wako kuwa hivi, utachukua kijiko. Mimi nilichukua measuring cup na kuanza kuweka kwenye baking tin ya cupcakes. Kwa hiyo utamimina mchanganyiko wako katika hivi vikaratasi. Huu mchanganyiko unatengeneza cupcakes 12, sio zaidi ya hapo au chini ya hapo, ni cupcakes 12. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako wote, na wakati huo uwe umeshawasha oven, umeweka moto wa 180 liendelee kupata moto. Kwa hiyo tayari ukishaweka kwenye baking tin yako, utaweka kwenye oven, na wakati huo sasa utaanza kuandaa frosting ya kupaka kwenye cupcake zikishatoka. Utabeki kwa muda wa dakika 20 na zinakuwa ziko tayari. Okay. Baada ya hapo cupcakes utazitoa kwenye oven zikishaiva, alafu utaziweka pembeni zipoe, na muonekano wake kwa ndani utakuwa hivi. Okay. Hii frosting nimetumia vijiko 3 vya margarine, nikatumia na Vijiko 5 vya sukari nyeupe, nikatumia na vanilla vijiko 2 na maziwa vijiko 4. Nikaipiga pamoja sana na mashine ndio ikawa hivi. Unaweza ukatumia mchapio lakini itakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo hii utapaka juu ya cupcake, sio lazima sana. Okay? Lakini inaleta ladha ya kipekee kwenye cupcake zako. Hii kama utatumia mchapio ipige kwa muda dakika 10 hadi 12. Kama utatumia mashine basi dakika 8 mpaka 9 zinatosha kwa wewe kuweza kumaliza kuitengeneza hii.